Kuna wakati mwingi sana ambao tumekuwa nao kwenye maisha ya kwetu, laiti tungeweza kuutumia kwa ajili ya yale mambo yanayoweza kutupa matokeo, tungekuwa tuko mbali sana zaidi ya mahali ambapo tulipo. Siku moja nikawa ninajifunza kwa habari ya kusudi la mwanadamu limeunganishwa au linafanya kazi pamoja na muda, na ndipo ambapo nilipogundua ya kwamba wakati mwingine muda tulio nao haututoshi kwa ajili ya mambo mengine yasiyofaa. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba wakati mwingine tulio nao ndio huu huu unaoweza kubadilisha maisha ya kwetu, na tukautumia jinsi ambavyo ilivyotakiwa tuutumie ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea. Neno la Mungu linasema katika Wafilipi 4 mstari wa 6 ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Wakati wote tulio nao, usijisahau au usije ukasahau kuendelea kumshukuru Bwana, kuendelea kumtafuta Bwana, kuendelea kuomba mbele za Bwana. Haja za kwako ukiwa na imani zinaweza kutendeka katika kile ambacho wewe umetarajia kiweze kufanyika. Ndio maana kila siku tunakumbushana ya kwamba unapojoin katika maombi haya, unapoyafuatilia maombi haya, unatamani kuona badiliko ndani ya maisha kwako, tuna maneno 7. Jambo la kwanza, neno la kwanza, amini. La pili, amini. La tatu, amini. La nne, amini. La tano, amini. La sita, amini. Na la saba katika ukamilifu, amini. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu ametupa tena neema ya siku hii ya tatu katika wiki hii ya kuyamiliki malango. Na tukiwa tunazungumza juu ya mzaliwa wa kwanza na hatima ya wengi, inawezekana kabisa ya kwamba kuna mahali tumekwama, kuna mahali hatusogei, kuna vitu havieleweki kwenye familia, kuna kiwango ambacho sio cha kwetu kulingana na hali ya mzaliwa wa kwanza au kile ambacho mzaliwa wa kwanza alichokipitisha kuingia ndani ya familia. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, iwe ya kwamba ni mdogo kiasi gani, iwe ni kijana, iwe ni mtu mzima, iwe ni mume wako au mke wako, unatakiwa kujifunza kumwombea kama mzaliwa wa kwanza. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa ananifundisha akaniambia kwamba jifunze kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza kwenye nafasi. Usijifunze kumwombea nje ya nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Unajua kuna wakati anaweza akawa ni mume, lakini akawa ni mume kwako, lakini nafasi yake kwenye familia sio mume wa familia. Ni mume kwako, lakini ni mzaliwa wa kwanza ndani ya familia. Hivyo hivyo na mke wako, hivyo hivyo na mtoto wako. Usijifunze kumwombea tu kama mtoto, mwombee tu kama lango la familia. Itaweza kukusaidia kuweza kupata ule mzigo wa kile ambacho unachotakiwa kukifanya, kwa sababu kuna kitu unaweza kuwa unatarajia kutoka kwa Bwana. Mungu ametupa tena siku hii ya tatu ambayo ameifanya katika siku hii ya leo. Tunamalizia kiporo tulichokuwa nacho jana, ambacho nilikwambia kwamba leo hii tutakuja kuendelea. Haya ni maombi ya vita kama jinsi tulivyotangaziana kwenye magroups yetu ya WhatsApp ya kwamba ni maombi ya vita. Kwa ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha ya kwamba unapambana. Hakikisha ya kwamba kuna vitu unavyoweza kuvizuia kwenye maisha kwako ili uweze kwenda mahali fulani. Leo hii tutaangalia tena kwenye habari ya Ibrahim, ili tuweze kuangalia kitu ambacho kinachoweza kutusaidia kuweza kusogea mbele zaidi. Habari ya Ibrahim. Ibrahim kama mzaliwa wa kwanza. Ibrahim kama mzaliwa wa kwanza. Kuna vitu vya kujifunza kutoka kwake na kuweza kujifunza kuomba na kupata agenda za kuweza kuomba. Lakini naomba ufungue na mimi kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 23 na 24, hasa nikitafuta ule mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23 na 24. Naomba useme maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuamini ya kuwa wewe ni neno, waweza kubadilisha maisha yangu. Naamini katika wewe ya kuwa hauwezi kuacha kufanya kile ambacho umekusudia kufanya. Hautakae ushindwe na jambo lolote lile kwenye maisha ya kwangu. Ninajua ya kuwa unaweza kunitendea yale yaliyo makubwa, yale ambayo yaliyoshindikana, yale ambayo siyajui, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Ninaomba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu Umwachilie katika siku ya leo, ndani ya kinywa changu, ndani ya moyo wangu, apate kibali na nipate kuweza kuona, kuomba na kukaa katika maombi haya, ili nipate kuweza kufunguliwa. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza, kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Anasema ya kwamba amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yanakuwa yenu. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza kutokea mahali popote ambapo ulipo, Bwana wa neema yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, ametupa tena siku ya leo. Usisahau kushare link yako na watu wawili watatu wengi kwa kadri uwezavyo, ili kuendelea kuachilia baraka hizi kwa watu wengine zaidi. Natamani sana tuweze kumwangalia Ibrahim kwa haraka, alafu tupate nafasi ya kuomba. Natamani leo tukae kwenye maombi kwa sababu tunamalizia tu kipengele ambacho tulichokuwa nacho jana, alafu wiki ijayo tutaendelea zaidi na zaidi ya mahali ambapo Mungu amekusudia tuweze kupata. Ibrahim ni nani? Ibrahim ni kulingana na kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 10 na ukisoma Mwanzo ile sura ya 11 ukaenda ukasoma tena na ile sura ya 12, ile sura ya 11 nazungumza juu ya Abraham alitokea wapi? Alitokea katika Uru wa Wakalidayo, kwenye familia ya mzee mmoja aliyeitwa jina lake Tera. Na ukisoma sura ya 12, Abrahamu anaitwa na Mungu kama ili atoke yeye aende katika nchi ambayo Bwana Mungu amemwelekeza kwenda, na hiyo nchi baadaye inakuja kupatikana jina inaitwa Kanaani. Kanaani. Na baada ya hapo unaona agano la Mungu na Ibrahim linawekwa kwa ajili ya vizazi vingi, kwa ajili ya mataifa mengi. Na kwa maana hiyo unakuja kuangalia na kujua ya kuwa Ibrahim kulingana na kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa 8, ukisoma maandiko yako vizuri anasema ya kwamba ile sura ya 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mbali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa hiyo ile sura ya 12 inamtambulisha Ibrahim kama baba wa imani. Kwa hiyo wote tunajifunza ya kwamba Ibrahim aliondoka kwa sababu ilikuwa ni swala la imani, halikuwa ni swala la hisia, swala la ushauri wa watu, lilikuwa ni swala binafsi la kwake yeye na Mungu, ndilo liloweza kumfanya aitwe baba wa imani hata hivi leo. Lakini tunavyozungumza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4 inazungumza ya kwamba Ibrahim alikuwa ni baba wa mataifa mengi. Ibrahim alikuwa ni baba wa mataifa mengi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4 na ile Warumi 4:17 anasemaje? Mwanzo 17:4 anasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Baba wa mataifa mengi. Baba wa mataifa mengi. Warumi 4:17 anasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani yeye mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa nyingine ya Ibrahim, kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu unakimbia kweli kweli. Sifa nyingine ya Ibrahim, alikuwa nazo sifa nyingi sana, lakini naomba nihitimishe kwa hii hapa nyingine ambayo ni ya tatu sasa. Sifa nyingine ya tatu ya Ibrahim aliyokuwa nayo kulingana na Mwanzo 13 mstari wa pili, 13 mstari wa pili, alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri sana. Sasa unaweza ukaimagine ya kwamba Ibrahim kulingana na kitabu cha Wagalatia 3:29 ni baba yetu kwa sababu tunamwamini Kristo. Alafu unakuwaje maskini? By God, sema ya kwamba mimi ni tajiri kama alivyo baba yangu Ibrahim.
Mimi ni tajiri kama alivyo baba yangu Ibrahim. Mungu akitujalia tutakuja kujifunza na kukaa na kuweza kuomba kwenye baraka za Ibrahim. Muda unapokuwa unaenda huko mbeleni huko tutakuja kujifunza zaidi. Lakini nilichokuwa nachotaka uweze kuona hapa, alikuwa ni tajiri sana. Moja ya sifa yake, Mwanzo 13 mstari wa 2 anasema, naye Abraham, hapa alikuwa hajaitwa Ibrahim bado, alikuwa ni tajiri sana. Sema sana, sema tena sana, kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Okay. Hiyo ni sehemu ya dondoo tu ambayo nimekupa ili uweze kuelewa na kile ambacho Mungu anachokusudia uweze kukipata katika siku hii ya leo, ili kiweze kubadilisha maisha kwako. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa na sifa njema. Ibrahimu alikuwa na sifa njema. Alikuwa na sifa njema, lakini kuna maeneo ambayo hayakuwa mazuri kwa Ibrahim. Kama mzaliwa wa kwanza ambaye ni baba wa mataifa mengi, baba wa imani, aliye tajiri sana, aliye tajiri sana, aliye tajiri sana, alikuwa kuna maeneo ambayo hayakuwa mazuri kwake binafsi. Lakini najaribu kufikiri kwa namna moja au nyingine, kuna wakati ambapo ni lazima tujue Mungu anapotubariki, shetani haachi kutafuta sababu itakayoweza kutukwamisha kwenye baraka tulizo nazo. Wakati mwingine kutuletea huzuni ili tuondoke mikononi mwa Mungu, au tuondoke mioyo yetu iweze kumwacha Mungu, au maisha yetu yaweze kumwacha Mungu kwa sababu ya hicho ambacho ameendelea kukipanda ndani yake. Na kwa maana hiyo ni lazima ujue ya kuwa kwenye kila safari ya ushindi kuna kila hali ya watu ambao adui anaowainua au spiriti ambazo adui anazoziinua ili kuweza kubatilisha ushindi ulio nao. Kwa hiyo kama usipoenda kwa namna ya maarifa, unaweza kujikuta ya kuwa kuna mahali unakwama na unahitaji maarifa ndani yake upate ufahamu ambao utakao kuachilia hekima ya jinsi ya kitu gani kifanyike. Na kwa maana hiyo natamani uweze kuelewa, ili wakati mwingine usiishi kwenye maisha ya mafanikio yaliyobeba na majeraha ndani yako au majeraha kwa watu wengine. Kwa maana yake unaweza ukaleta jeraha kwenye maisha ya kwako binafsi au kwa watu wengine wanaokuzunguka. Na ndio maana unaona ya kwamba kuna vidole vya watu wengi vinaweza vikanyoshewa kwa watu kadhaa, na mara nyingine usiweze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea pale. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nataka nizungumze na wewe kitu muhimu sana ambacho ndani yake unachotakiwa kuweza kuelewa ni kuelewa kwa kitu gani, ni kuelewa kwa kitu gani, ni kuelewa juu ya mapando ambayo yaliyokuwa ndani ya Ibrahim, ambayo ndani yake hayakubaki kwake, bali yalipitishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na kwa maana hiyo ni kwa sababu hatuoni mahali Ibrahimu akiwa anashughulikia hicho kitu kikwame na kisiende kwa kizazi chake. Tunaona ya kwamba Ibrahimu anadili nacho na anaamua kuvuka. Kuna watu wanaoomba wavuke kwenye jaribu fulani, wavuke kwenye eneo fulani, lakini hawako na ufahamu utakao wao kuwasaidia wao kuweza kujua ya kuwa wanaweza wakavuka, lakini wengine wasiweze kuwa wamevuka. Hakikisha ya kwamba unapokuwa unavuka na wengine wanakuwa wanavuka. Hii ndio pointi yangu halisi ambayo nataka kuzungumza na wewe. Na moja ya kitu ambacho najaribu kuangalia, Ibrahimu alipitisha vitu vizuri sana, na hata hivi leo tunaweza tukasimama katika imani na kuomba na kuweza kuona kile ambacho Mungu anachokuwa amekifanya kama sehemu mojawapo ya kupitisha kile ambacho alichokuwa amepitisha. Tumeona ya kwamba kwenye ile Waibrania sura ya 7, ukisoma Biblia yako vizuri, Waibrania ile sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 9 na 10, unaona ya kwamba Biblia inapozungumza neno ambalo nimekuwa nalirudia sana, kama umewahi kulisikiliza, na nimewahi kusema ya kwamba Ibrahimu aliwahi kutoa sadaka, lakini sadaka yake ikahusisha na vizazi vyake. Na mimi nimeweza kukwambia mara nyingi sana, unaweza ukapitisha pia vilivyo, sio kwamba wakati wote, nachotaka jaribu uweze kuona hapa, sio wakati wote unaweza ukapitisha vilivyo vizuri tu peke yake kwa namna hii. Unaweza ukawa umetoa sadaka, manake kuna baraka ambayo imeachiliwa juu ya hiyo sadaka, inaweza kupita mahali ambapo pawewe kufunguliwa na kuweza kutoka kwenye eneo moja au eneo jingine. Tunajifunza kwamba Ibrahim alijifunza kutoa sadaka kujenga mahusiano yake na Mungu, lakini hatukuona ya kwamba katika mahusiano yake na Mungu akishughulika na kitu ambacho kimewahi kumsumbua. Okay, nimewahi kuzungumza na wewe na kuendelea kufundisha wakati mwingine kujifunza kwenye baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo umewahi kugundua. Wakati mwingine yanaweza yakafanya kazi kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yetu ya kila siku. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukiangalia kuna moja ya kitu anachosemaga ya kwamba, umewahi kusikia huu msemo, anasema ya kwamba mganga huwa hajigangi. Ni msemo wa duniani, lakini haina maana ya kwamba katika rohoni haiwezekani. Ni adui na hila ya kwake anayeweza kukupeleka mahali fulani ili urizike au ujae kwenye eneo fulani, na eneo fulani litumike kama mlango wa yeye kusumbua familia, kusumbua maisha yako. Utanielewa tu vizuri ninachotaka kukwambia. Ni rahisi sana kuwa na mtumishi wa Mungu nyumbani kwenu, lakini msimtumie mtumishi mliye naye. Sijui kama unaelewa point ninayotaka kuzungumza hapo. Nasema hivi, mnaweza kuwa na mzaliwa wa kwanza amebeba kitu cha utumishi. Kuna watu wanaofunguliwa, kuna watu wanaosaidiwa, lakini sio ninyi. Kwa kuna wakati shetani anaweza asipambane kwenye eneo fulani, ila akapambana kwenye eneo fulani ili kile kitu kilichobebwa kisisogee. Hakuna shida yoyote, lakini mioyo ya wale watu isikubaliane kupokea kile ambacho alichokibeba. Utanielewa tu taratibu vizuri. Lakini pia tunaona pia kuwajibika kwa yule aliyekibeba. Kwa mara nyingine asiweze kusimama kwenye nafasi ya kwake ili kupitisha kile ambacho kilichotakiwa kiweze kupita. Hapo unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukisoma vizuri maandiko, Ibrahim alikuwa hana mtoto, kwa maana ya kwamba mke wake Sara alikuwa ni tasa. Lakini tunamwangalia mke wake ambaye alikuwa ni tasa, mwali wake ambaye ni Rebeka kwa Isaka, naye alikuwa ni tasa. Lakini unasogea kwa mjukuu wake sasa, mwali wa mjukuu wake, tunasema ya kwamba alikuwa anaitwa nani? Raheli, naye alikuwa ni tasa. Sasa nilichokuwa nachojaribu kuangalia, uangalie kitu ambacho nataka uweze kukiona. Raheli ndiye mama wa Benjamini, ndiye mama wa Yusufu. Na hawa wote walikuwa wamebeba vitu vya kupitisha. Ni kama Mungu alikuwa anajua, ni kama Mungu alikuwa tayari ameshatenga ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa kiuno cha mzee Yakobo atatoka kwenye tumbo la Raheli. Mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la Rebeka, kwenye kiuno cha Isaka atatoka kwenye tumbo la Rebeka. Kwa maana hiyo, mzaliwa wa kwanza wa Ibrahim atatoka kwenye tumbo la Sara. Kwa maana hiyo, kuna kitu kilipita hapa ambacho tunaona utasa kwa Rebeka, kwa Sara, ukatoka kwa Sara ukaenda kwa Rebeka na haujakuisha, ukatoka kwa Rebeka unaenda kwa Raheli. Sasa nachojaribu kuona kwa nini Ibrahim hakupata nafasi ya kuweza kushughulikia? Kwa nini Sara hakupata nafasi ya kuweza kushughulikia? Pamoja na baraka zote hizo na sifa zao zote hizo ambazo nimekuonyesha hapo, hakuweza kushughulikia hicho kitu. Okay.
Angalia eneo jingine, angalia eneo jingine ambalo ni pando, ambalo limepandwa, linaweza likapandwa na likawa linapita kizazi baada ya kizazi. Kwa kizazi kinakwama hapo, kizazi kina struggle hapo. Kama hakitaweza kushughulikiwa, manake vizazi vingi vinaweza kujikuta ya kuwa vinapita kwenye hali ile ile kwa pamoja. Eneo jingine tunaona kuzaa nje ya kuzaa nje ya familia au kuzaa kwa maana ya kwamba nje ya ndoa. Nikizungumza kitu cha namna hiyo kinaweza kueleweka. Lakini pia kuzaa na house girl, kuzaa na house girl, kuzaa na house girl. Ukiona kwa Ibrahim kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya 16 ule mstari wa 16, unaona ya kwamba Ibrahim alizaa na Hajiri. Hajiri alikuwa ni mjakazi wa Ibrahim, lakini pia pamoja na mkewe nani? Pamoja na mkewe Sara. Lakini tunaona ya kwamba pamoja na baraka zote ambazo Ibrahim alizokuwa nazo, alijikuta ya kuwa anazaa, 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 anazaa na Hajiri. Mwanzo 16:16 anasema au 15, tuanzie ule mstari wa 15, anasema Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmael, yule mwanamke ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmael. Hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmael. Nilikuwa nataka uweze kuona hapo. Sasa ukija ukaangalia chain yake, angalia, njoo rudi kwa Yakobo. Yakobo ni mjukuu. Ni mjukuu. Kwenye Mwanzo 30 ule mstari wa kwanza mpaka wa 16, wa 11. Mwanzo 30 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona Yakobo anazaa na Zilpa na Bilha. Yakobo anazaa na Zilpa na Bilha. Hawa walikuwa ni wajakazi wa Yakobo. Lakini hiki kitu hakisi kwa mara ya kwanza kinatokea kwa Yakobo. Kiliwahi kutokea kwa babu yake ambaye aliwahi kuzaa na Hajiri. Aliwahi kuzaa na Hajiri. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza ukawa unaangalia vitu vya namna hiyo. Sasa kuna vitu vingi sana kwa ambavyo Ibrahimu aliwahi kuvibeba, pamoja na kwamba alipita kwenye eneo zuri, lakini kuna eneo ambalo pia aliwahi kukwama, lakini havikuwahi kushughulikiwa, ambavyo viliendelea kutesa vizazi hata vizazi. Unaweza ukagundua kuna mahali Ibrahimu aliwahi kudanganya na kuna mahali Isaka na yeye aliwahi kudanganya. Lakini tunaona ya kwamba kuna mahali Ibrahimu aliwahi kuwa na njaa, aliwahi kupita kwenye kipindi cha njaa, lakini tunaona ya kwamba Isaka na yeye anapita, lakini Isaka Mungu anaingilia kati. Lakini unakuja kuona kwa Yakobo kitu kile kile kikiwa kinaendelea ambacho Ibrahim baba yao alipita. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba wakati mwingine Mungu alipokuwa ananisemesha hii habari, unaweza ukawa Mungu amekuinua kwenye kiwango fulani. Jifunze kushughulika na aina ya mapando yanayoweza kufungua mlango wa kuharibu wakati mwingine baraka ulionayo, au kuleta majeraha kwa watu wengine. Kuleta majeraha kwa watu wengine. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine tumewahi kuona watu walioinuliwa, lakini kuinuliwa kwao kumefanya watu wengine kuona aina ya madhaifu mengine yakiwa yanatokea. Na wakati mwingine mtu akasema ni lazima uwe ufanikiwe ili tujue tabia yako. Maana yake ni hivi, ukija ukarudi ya kwamba kwenye kile ambacho Yesu aliwahi kuzungumza, wakati mwingine ngano ilipopandwa magugu hayakuwepo, lakini ilipoanza kumea ndipo ambapo magugu yalipoanza kuonekana. Ndipo ambapo magugu yalipoanza kuonekana. Wakati mwingine aina ya madhaifu kama haya hayajitokezi wakati ambapo baraka ya Mungu haijafika. Yanajitokeza wakati baraka ya Mungu inapokaribia kufika au baraka ya Mungu ikiwa imefika. Na wakati mwingine Inaweza ikawa ni mkakati wa adui saa nyingine kuchezesha moyo wako ili kufikiri wakati mwingine labda kwenye mazingira kama hayo unayopita, kama Mungu angekuwa pamoja na wewe usingeweza kupita kwenye hilo eneo. Nimewahi kukutana na mtu mmoja, naomba nizungumze ili uweze kunielewa, ambaye aliwahi kutafuta kazi kwa muda mrefu na nikaweza kukutana naye. Nilivyoweza kukutana naye, kitu ambacho kilicho nishangaza, alikuwa amekata tamaa sana. Si kwa namna ambavyo niliwahi kumjua, alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, na ni kwa sababu alikuwa ametafuta kazi kwa muda mrefu. Nikamwambia, muamini Mungu, Mungu anaweza kukupa kazi. Nakumbuka miezi kama miwili mitatu minne baadaye, siku moja akawa ananiandikia message, akaniambia, guess what? Nikamwambia kuna nini ambacho kimetokea? Akaniambia, mwalimu, Mungu amenipa kazi. Amenipa kazi kwenye taasisi moja kubwa sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, ninaomba tumshukuru Mungu. Tukawa tumeendelea na yale maombi ya kumshukuru Mungu. Tukawa tumeenda vizuri, ghafla network ikakata. Network ilivyokuwa imekata, kilichokuwa kimetokea, sikujua mahali ambapo alipo, kwa sababu nilifanya juhudi kumtafuta na kuwa karibu na yeye. Wakati huo tukawa tumefika mahali mahusiano yakawa yameporomoka, hayakuwa hapo. Siku moja nikiwa nimetembelea eneo ambalo yupo kwenye huo mkoa sitautaja, nakumbuka nikiwa nimekaa, nikawa nimemwona mahali fulani, na tayari nilikuwa nimeshapata taarifa kipindi fulani ya kwamba maisha yake sio maisha tena ya rohoni, maisha yake sio maisha ya kumcha Bwana, maisha yake sio maisha yale ambayo yanayompendeza Mungu. Nikajaribu kujiuliza ni kitu gani. Siku moja nikakutana naye sasa kwenye maeneo fulani, nikamuuliza, fulani ni wewe? Akaniambia ni mimi. Akawa ameshangaa sana, akaniambia ninaomba unisamee sana mwalimu, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sijakutafuta muda mrefu. Nikamwambia kwa nini umeamua kuishi maisha ya namna hii? Akaniambia ya kwamba mwalimu, nimekata tamaa. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia ya kwamba kwa sababu nimemwomba Mungu hichi kitu fulani hajawahi kunipa. Nikamuuliza swali la msingi, Mungu ndiye aliyekupa kazi? Akasema ndio. Kwa nini umeshindwa kumwamini Mungu aliyekupa kazi ukaamua kutokuamini Mungu ambaye atakayekupa unachokihitaji? Hakuwa na jibu. Lakini nilichokuwa nachojaribu kukuonyesha ni nini? Shetani hakuwa na shida sana yeye asipitishe, hakuwa na shida sana yeye asiingie kwenye lile eneo baada ya yeye kumshambulia. Okay, unaweza ukamshambulia shetani kwa kadri unavyoweza kumshambulia ili akupe, ili aachilie uweze kupata kitu fulani, alafu aka achilia hicho kitu ukakipata, lakini anajua mahali pa kukushikilia. Kwa wakati mwingine anatumia kama mlango wa uharibifu wa kuzuia hatima ambayo imekuwako mbele yako. Umewahi kujiuliza kwa nini mtoto ni mzuri, amesomeshwa, ana akili njema darasani na amepata kazi iliyo nzuri, alafu ghafla ghafla baada ya kufanya kazi kwa kipindi fulani amekamatikana na ulevi, amekamatikana na ulevi, baadaye anafukuzwa kazi, baadaye anakuwa na maisha magumu, baadaye anakufa. Nini kilichokuwa kinatafutwa pale? Shetani hakuwa na shida apate kazi. Wakati mwingine aliruhusu apate hiyo kazi, lakini alijua kabisa ya kwamba kuna kitu kitakachomvurugia maisha yake yote. Anajua kabisa akimkamata kwenye ulevi hakuna mtu atakayefanya kazi na mlevi. Kwa maana hiyo watamkataa. Watakapomkataa huyu mtu ataishi kwenye msongo wa mawazo. Nilichokuwa nachojaribu kukuonyesha hapa ni kitu gani? Niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye baba yake alivyokufa, huyu mtu ndipo ambapo alipoanza kupokea kitu ambacho alichokuwa hana. Ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri sana kiuchumi, ni mzuri sana kwa watu, lakini baba yake alipofariki ghafla, kuna kitu kilizaliwa kwenye ule msiba.
Niliwahi kukufundisha hapa juu ya agano la urithi lina nguvu mahali ambapo mtu alipotokea kufa. Maana yake kuna kitu cha urithi kinapokuwa kinapitishwa kutoka kwa mzaliwa wa kwanza kwenda kwa mzaliwa wa kwanza mwingine, anapopokea hicho kitu cha namna hiyo huwa kinakuaga ni kibaya sana kuliko wakati ambapo yule muhusika alipokuwa anacho. Kwa hiyo ukifikiri juu ya Ibrahim kwamba alizaa tu, unaweza kusema ilikuwa ni bahati mbaya, alizaa tu na Hajiri, lakini unakuja kuona kwa Yakobo anazaa na Zilpa, anazaa na Bilha. Unakuja kuendelea kuangalia hicho kizazi, kitu kilivyokuja kuwasumbua. Okay, nilichokuwa nachojaribu kuona hapa, kwa sababu ilikuwa ni kumalizia kitu ambacho nilikuwa nataka ukione jana. Maana yake ni hivi vitu vinatumika wakati mwingine kama malango ambayo adui anajua kabisa ya kwamba hilo eneo hutashughulika nalo. Na wakati mwingine umewahi kugundua ya kwamba kuna watu walipofanikiwa ndipo walipoachana na Mungu. Kwa hiyo shetani wakati mwingine anapojua kabisa ya kwamba anataka akumiliki ili upoteze umiliki wa malango ulio nayo, anaweza akaachilia baadhi ya maeneo aliyoshikilia ambao wakati mwingine umemdisturb kwa maombi usiku na mchana, ili ujisahau, ili aweze kupiga. Umeelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Ndio maana wakati mwingine unatakiwa uelewe maandiko yanavyosema, alizungumza na sisi wakati wa kufanikiwa kwetu, lakini hatukusikia. Labda hebu angalia ile Yeremia 22:21, unaweza kuelewa kitu tunachotaka kusema na wewe. Ile Yeremia 22:21 anasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi tangu jana wako, kutokutii sauti yangu. Kwa hiyo huyu mtu toka akiwa kijana, Mungu anasema naye, Mungu anampa maelekezo. Okay, nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Kama kuna eneo ambalo unatakiwa kumwombea mzaliwa wako wa kwanza, ni wakati ambapo unapoona amefanikiwa. Hujanielewa ninachotaka kuzungumza. Kufanikiwa kwa mtu kunaweza kumwangamiza, kwa sababu Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kunaweza kumwangamiza pia. Kwa hata wapumbavu wakati mwingine wanafanikiwa. Kwa maana yake ni nini? Wapumbavu sio kwamba hawajui, ni watu wanaojua, lakini wameamua kubishana na kile wanachokijua. Kwa wakati mwingine moyo wa huyu mtu unaweza kushambuliwa na adui, na adui akapanda mapando mbalimbali huko ndani. Wakati mwingine huyu mtu akafikiria kwamba yuko mahali ambapo alipo kwa sababu ya nguvu alizo nazo, amefika mahali fulani kwa sababu ya watu fulani. Kwa wakati mwingine asione tena nafasi ya Mungu aliyo nayo kwenye moyo wake. Kwa maana hiyo shetani anakuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakati mwingine mafanikio yatapiga kelele, yatakuwa na sauti kubwa sana ndani ya moyo wake kuliko Mungu aliyo nayo. Sasa nisikilize vizuri, ni rahisi sana adui hapa kutekeleza kile ambacho alichokusudia kutekeleza, kwa sababu wakati kama huu ndio unaokutana na watu wengi wanaolala, ndio unaokutana na watu wengi wanaolala. Ukiona mume wako amefanikiwa, mwombee sana kuliko wakati ambapo alikuwa hajafanikiwa. Ukiona mtoto wako amefanikiwa, mwombee sana kuliko wakati ambapo alipokuwa hajafanikiwa. Ukiona umefanikiwa, omba sana kuliko wakati ulikuwa unaomba ulikuwa hujafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati ambapo shetani anaweza katekeleza uharibifu wake kirahisi. Kitu gani kilichotokea? Wakati tulipokuwa hatuna, tulikuwa tunang'ang'ana, tulikuwa hatuna usingizi, tulikuwa hatuwezi kurelax. Maandiko yanazungumza, unaweza kaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inasema ya kwamba utatuliaje ikiwa ya kuwa Bwana amekupa agizo? Maanake kuna kitu kilikuwa kinatokota huku ndani, kuna kitu kilikuwa kinalipuka huku ndani, kilikuwa kituachilii tukae kwenye mazingira ya kurelax, kilikuwa kituachilii tukae kwenye mazingira ya kutulia. Tulikuwa hata kama tulikuwa tuna 100, tulikuwa tunamkumbuka Mungu wa kwanza. Tulipokuwa tuna 1000, tulipokuwa tunamkumbuka Mungu wa kwanza. Tulipokuwa na 10,000, kwa sababu bado huku ndani kulikuwa kuna kitu. Kwa wakati huo tulikuwa tuna disturb falme za giza, tulikuwa tunamdisturb shetani, na shetani alikuwa anajua kabisa ya kwamba kuna wakati naona Hii ngazi. Kwa wakati mwingine alipokuwa anajua hitaji ulilo nalo ilikuwa ni mafanikio, aliruhusu ufanikiwe ili aweze kupiga maisha yako. Ndio maana tuna watu wengi ambao waliofanikiwa kwenye familia lakini wamekufa mapema. Kuna watu wengi waliofanikiwa lakini wanao wakafilisika mapema. Kuna watu wakuu waliowahi kutokea lakini leo hii hawapo. Kwa nini? Kuna mahali shetani alipata mbinu. Watu wengi wakiona huduma imekuwa, wengi wanapunguza maombi. Watu wengi wakiona utumishi umekuwa, wengi wanapunguza maombi. Ni kitu gani? Nakwambia kitu cha ukweli. Wakati mwingine nakutana nacho kama vita. Ni wakati ambao shetani anataka kuweka magugu. Hana shida na mafanikio, hana shida na ustawi, lakini kinachotokea ndani yake anajua kabisa ya kwamba nikimbana huyu mtu kwenye hilo eneo hatoki. Sijui kama unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza, lakini nachotamani unielewe ni kitu cha namna hii. Wakati mwingine hata tulipokuwa tunaanza huduma tulikuwa tunaomba vizuri sana, tulikuwa tunafunga sana, lakini angalia, kuna namna Mungu alipoinua. Wakati mwingine na hata watu waweze kukuelewa, kuambia kwamba nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa busy kwenye maombi, sitaweza kuzungumza na kila mtu, labda nilikuwa hivi na hivi. Hamna mtu anaweza akakuelewa. Lakini kwa nini wakati ulipokuwa ukiwa chini walikuwa wanakuelewa? Kwa sababu shetani anataka akubane kwenye muda wa mahusiano yako na Mungu, akupe ubize kwenye mafanikio yako. Okay, kitu gani kinatokea? Wenzetu wa imani ya pili wakamheshimu Mungu aliye naye kuliko kitu alicho nacho, na hii imewapa sababu ya wao kufanikiwa sana, imewapa sababu ya wao kwenda mbali sana, kwa sababu Mungu kwao ni wa kwanza, sio wa pili. Biashara haiwezi kuwa ya pili. Usingizi hauwezi kuwa biashara haiwezi kuwa ya kwanza. Usingizi hauwezi kuwa wa kwanza. Kazi haiwezi kuwa ya kwanza. Ni Mungu ndiye anayekuwa wa kwanza. Sasa nisikilize vizuri, kama unanisikiliza utanielewa. Ukiona toka Mungu amekupa kufanikiwa kwenye jambo fulani, ndivyo ambavyo unavyopoteza mahusiano yako na Mungu, ndivyo unavyopoteza stamina yako kwenye kuomba. Ujue kuna kitu ambacho shetani anachokikusudia. Ujue tayari kuna mlango ambao shetani ameshaufungua. Kwa ni rahisi sana siku moja ukamwona mtu akiwa kwenye kilele fulani, alafu kashfa ikainuka. Ilipata mlango sio siku hiyo ilipojulikana, ilipata mlango tokea siku ile alipofanikiwa. Alipofanikiwa alipokeaje kufanikiwa kwake? Ndio maana unaona Yeremia 22:21 anasema, mimi nalisema na wewe unayenisikiliza usiku wa leo, sijui nazungumza na nani, wakati wa kufanikiwa kwako. Kwa hiyo manake ni lazima uelewe, lakini ukasema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Sasa unaelewa kitu kilichokuja kutokea. Huyu mtu alikuwa anasemeshwa hichi kitu, moyo wake ukawa mzito, lakini akapitisha hicho kitu mpaka kwenye uzao wake, mpaka kwenye familia, mpaka kwenye kizazi chake, kikaingia kwenye gharama kubwa sana ya ghadhabu ambayo Mungu aliachilia kwa wakati ule. Nachojaribu kukuelewesha hapa nini? Wakati mwingine kama kuna kitu ambacho mafanikio yakitokea, ambayo shetani mara nyingi akiwa ameweka mtego, si kwamba nakwambia kwamba kufanikiwa ni kubaya, lakini mafanikio yasichukue nafasi ya Mungu aliyekufanikisha. Kama unaamini ya kwamba ndiye aliyekufanikisha, kwa sababu wakati mwingine mafanikio yanaweza kukutengenezea roho ya ubinafsi kuliko namna unavyoweza kufikiri. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine utakuwa unajiangalia wewe tu kulingana na uhitaji ulio nao, lakini hautaangalia gharama yako, gharama yake kivizazi, gharama yake maisha yako yote. Okay. Mtu angekuwa anajua ya kuwa sadaka anayoitoa ina manufaa kwa ajili yake na kizazi chake, akawa anatoa kwa hali ya namna hiyo, kuna namna tungekuwa tunamtolea Mungu isivyo kawaida. Unaniuliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Nazungumza Biblia. Ibrahim kila sadaka aliyotoa alikuwa anatoa akifikiri kizazi chake. Kwa kuna wakati Mungu alipokuwa anamkumbuka Ibrahim kwenye kila agano la sadaka alizozitoa, alikuwa anaangalia. Lakini kuna maeneo Ibrahim alipokuwa anafanya jambo ndani yake hakuwahi kuhesabu gharama, lakini hiyo gharama yake unakuja kuiona ikitembea kizazi hata kizazi. Kwa maana yake nachojaribu kuangalia, usiangalie tu upande mmoja, jaribu kuangalia upande wote, ya kwamba kila kinachofanyika gharama yake ikoje. Ndio maana nikakwambia kwamba mafanikio yasizungumze kuliko Mungu uliye naye. Kwa sababu wakati mwingine hata kutoa sadaka, utatoa sadaka kwa sababu unavyojisikia, si kwa namna ambavyo Mungu anavyokusemesha, si kwa namna ambavyo Mungu anapoweka mzigo ndani yako. Umewahi kujiuliza, nilikuwa nakuuliza kitu, nakuwa nakwambia kitu kimoja cha ajabu siku moja, nikakwambia kwamba umewahi kukumbuka kitu ambacho Ibrahimu alichokifanya? Ibrahimu, wale wasomaji wa Biblia mnaelewa, mahali alipokuwa Yakobo amelala ule usiku alipokuwa anamkimbia Esau paliitwa Luzu. Lakini ukisoma ukarudi maandiko yako nyuma, Ibrahimu aliwahi kujenga madhabahu pale. Maana yake ni hivi, kuna eneo shetani anaweza akakubana. Ni mzuri kuomba lakini sio mzuri kutoa. Karabashan kando robo sheketeria basaka. Unaniambia mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini nachojaribu uweze kuelewa ni hivi: una juhudi katika maarifa? Una juhudi katika maarifa? Unaweza ukawa umeamka kuomba, lakini linapozungumzwa swala la sadaka, usione kwamba linashughulika na wewe, linakuhusu wewe. Okay, unaweza ukawa mzuri kwenye kutoa sadaka, lakini usijifunze jinsi ya kuweka imani yako na maombi yako kwenye hiyo sadaka. Shetani anaweza akakubana upande mmoja. Unatoa, ndio maana tuna watu wengi wanaotoa lakini hawana matokeo na wana complain. Sasa swala la imani sio kusema ya kwamba mimi nina imani. Ni swala la ndani, ni mchakato ulioko ndani ya mtu unaotimilika, unaodhihirika katika matendo, ili liwe imani, kwa sababu imani bila matendo imekufa, haina kazi. Kwa lugha nyingine, maana yake ni kwamba kama unaomba alafu hauingii kwenye matendo ya kile ulichokiomba, huwezi kupata matokeo. Kama unaamini na haufanyi juu ya kile ulichoamini, hauwezi kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengi wanatoa misaada lakini hawatoi sadaka. Nazungumza na mtu hapa, shetani amekubana tu kwenye eneo moja. Amekubana tu kwenye eneo moja. Okay, kitu gani kinachotokea kwenye watu wengi waliofanikiwa ndani ya Ukristo? Wako vizuri na wako tayari kutoa vitu, sadaka, ili wajulikane ya kwamba wametoa sadaka. Zinahesabika sadaka kwa sababu kulingana na mahali wanapotoa. Wanataka kujulikana, lakini si kujulikana na Mungu. Mtu mmoja akasema ya kwamba huwezi kukutana na mtu mtoaji anayependa kutoa kwenye public akakutolea akawa anatoa mahali pa siri. Hawezi kutoa kwa siri, atataka kutoa kwa kujulikana. Ni eneo ambalo shetani ametaka uchezee hapo, na wakati mwingine watu wanaweza wakafurahia na wakapiga makofi, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Yesu anasemaje? Ya kwamba hawa watu wananiabudu bure, wananiabudu bure. Mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yao iko mbali. Kitu gani? Kama wanatoa sadaka lakini sio kwa moyo. Kama wanaomba lakini sio kwa moyo. Shetani anataka wakamate sana kwenye bidii ya kitu fulani, awaachilie sana kwenye bidii ya kitu fulani. Umewahi kusoma Warumi 10 mstari wa pili anasemaje? Warumi 10 mstari wa pili anasemaje?
Warumi 10 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisome labda pale unaweza kunielewa. Anasema hivi. Ile Warumi 10 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu niwaombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Wanahitaji kuokolewa wakina nani? Kwa maana na washuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Kama kuomba wanaomba kweli kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Lakini si katika maarifa. Ndio maana kuna watu wengine inawasumbua sana, mchungaji, padri, mwalimu, mwinjilisti, nani, anapokuwa anafundisha kwa muda mrefu alafu akawa hajaanza kuomba. Okay, nazungumza na mtu hapa. Kama una shida ndani ya moyo wako kusikiliza neno la Mungu, alafu unapenda kuomba, umekwama. Ni ngumu kuweza kumiliki lango kwa namna hiyo. Umekwama. Ni kitu gani kinachotokea? Mungu ni neno na neno ni Mungu. Na kwa maana hiyo anaposema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Maana yake ni hivi, hauwezi kuomba na kupokea nje ya neno. Kwa maana hiyo, mara nyingi sana naweza nikakwambiaga hata hapa mara nyingi kama umewahi, naomba nifundishe kidogo, lakini ukashangaa Roho Mtakatifu anavyokubana kwenye hizo agenda. Lakini kitu gani kimetokea pale? Ni nini? Ni kwamba kuna kitu Mungu anataka uweze kukiongea, uweze kukipokea. Inawezekana dakika 10 za mwanzo sio za kwako au sio za sasa hivi, zitakuhusu wakati mwingine. Ndio maana wakati mwingine nikasema sikiliza na kusikiliza mafundisho unayoyapokea, kwa sababu wakati mwingine shetani anatumia upenyo, mlango ambao haujafungwa ili kupitisha uharibifu. Umewahi kufikiri Ibrahimu angeelewa leo hii Ishmaeli na Isaka vizazi vyao vinavyopigana, maamuzi ambayo angetakiwa kuwa nayo ni ya namna gani? Naniuliza mwalimu, unazungumza kitu gani? Angalia vita ya Palestina na Israel, ni vita ya mtu na ndugu yake. Ukiona vita ya Irani na Israel, ni watu na ndugu wale wanaopigana pale. Kitu gani kinachotokea? Ni kwa sababu kuna mtu alipitisha kitu kingine. Sasa angalia, sio kitu tu cha ambacho kilifanyika tu kwa namna hiyo. Ni kitu ambacho unaona kilipandwa ndani ya watangulizi ambao walikuwa ni malango. Kwa inahitaji maarifa ya namna ya kushughulika na vitu vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Okay, wakati mwingine Roho Mtakatifu akanisemesha kitu fulani cha ajabu sana. Kuna maisha ya watu wengi wanajua kabisa shetani ushakutana na watu wanaosema, Mungu ninaomba unipe mtu yoyote anataka kuolewa, niinulie mtu yoyote. Wewe na hakika shetani na muda huo anasikiliza hayo maombi, atakuletea yoyote. Asa angalia, wakati mwingine kuna mahusiano yaliyoinuliwa kwa ajili ya kuua kitu cha kiroho cha mtu. Hujaelewa kitu ninachotaka kukwambia. Nimewahi kukutana na binti mmoja anayelia sana. Alikuwa ni mzuri sana kiroho na alikuwa na kiu ya kuolewa. Alafu akaja jamaa mmoja. Huyo jamaa akatengeneza mazingira yote ya kuonyesha kwamba kuna jambo liko mbeleni. Na kwa sababu unajua wakati mwingine wasichana wakiwa na stress wanasahau kujua ya kuwa kusudi la wao kuumbwa na Mungu au kuletwa na Mungu duniani haikuwa ni ndoa. Kuna vitu zaidi ya ndoa. Sio kwamba nasema kuolewa ni kubaya. Kwa wakati mwingine unajikuta ya kuwa unaishi kwenye makusudio ya shetani na sio ya Mungu. Kwa akawa anaweuka kwa kiasi fulani kwa sababu ya yule bwana, na akawa anashauriwa na watu fulani, na wakati mwingine watu wakamwambia, wakamweleza na wakamshauri lakini baadaye bwana, nakumbuka nikaja nikakutana naye, nikazungumza naye, na wakati mwingine akaniona mimi ni adui.
Na kuacha, akaacha hata kufuatilia mafundisho. Unajua kuna wakati mwingine ubinafsi ndio unachozungumza kwamba unapopata kitu, shetani anachokiingiza kwanza kwako ni wewe kujiangalia wewe. Sasa kilichotokea, nakumbuka akakaa na yule bwana, ghafla siku moja nikakutana naye mahali fulani baada ya kupita kipindi kirefu, akiwa kwenye maumivu makubwa sana, ya kwamba yule bwana amemtenda kitu kigumu sana, na ni kwa sababu hiyo ameshindwa hata kufika mahali na kuomba. Amefika mahali hajielewi ni kitu gani shetani alichokuwa anachotafuta. Alijua akitumia ule muda na yeye kuna kitu ambacho kitazuiliwa kuzaliwa. Nisikilize, hakunaga kupoteza muda duniani. Kila muda tulio nao sio wa kupoteza, bali ni wa kuzalisha vitu. Kwa shetani anajua hicho. Kwa shetani akikubana kwenye eneo kama hili, anaweza akainua mtu aina yoyote yule akampanda kwenye maisha ya kwako, ni kama pando, ili tu kuhakikisha ya kwamba anavuruga maisha ya kwako. Nataka tuombe na watu siku ya leo hapa. Kuna wazaliwa wa kwanza wengi wamepitisha, ni wazuri, hawana shida, wameokoka wengine, lakini kuna eneo wamebanwa, kuna mapando yamebanwa. Wewe unayajua, ukikikagua hata we mwenyewe unasema hichi kitu, unasema hivi hiki kitu mpaka lini kinakusumbua hapo ndani. Nahitaji msaada wa Mungu kuliko kitu chochote. Nahitaji neema ya Mungu kuliko kitu chochote itakayokusaidia ili uweze kutoka hapo. Lakini natamani sana tu kila mmoja wetu afungue moyo wake. Hivi vitu haviwezi kung'oka kirahisi kama haujaelekeza imani ya kuking'oa hicho kitu, hata kama ni kikubwa kiasi gani. Katika imani kila kitu kinawezekana. Ndio maana nikakusomea ile Marko 11:23 anasema, amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba asemayo yametukia, yatakuwa yake. Sasa nisikilize vizuri. Ukisoma ile Marko 11, ni Marko 11:23. Marko 11:24 anasema, kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ametoa sababu ya kwanza kwenye Marko 11:23. Uone pale. Lakini sababu hiyo inatupa kujua yoyote tunayoyaomba tukisali na kuamini tunayapokea, nayo yanakuwa yenu. Sasa rudi kwenye ile wa Filipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zenu zisijulikane na watu, zisijulikane na mama mdogo na mjomba. Si kwamba kumshirikisha mtu hitaji lako ni vibaya. Tumewekeza nguvu kubwa kuwajulisha watu mahali tunakopita kuliko Mungu tuliye naye. Kwa maana hiyo, afu mwishoni anasema kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Pamoja na kushukuru. Kwa hiyo kushukuru ni kuconfirm. Kushukuru ni kuthibitisha, uhakikisho, imani. Kile nilichokiomba siku ya leo kinang'olewa. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Uko tayari kuomba? Kwa hiyo imani yako ni muhimu. Nataka niombe kwa ajili ya imani yako kwanza. Lakini naomba kama sadaka yako, Mungu anakusemesha kusimama na maombi haya kwenye na sadaka ya kwako ambayo ni moyo wako wa imani. Tafadhali, ni moyo wako wa imani unaotaka Mungu aujue haja za moyo wako siku ya leo. Kuna maeneo mengi nimepita, kuna vitu vingi nimejaribu kuzungumza.
Hebu mwambie Bwana, mwambie kwenye hilo eneo kwamba nahitaji uweze kunisaidia hapa, siwezi kutoka. Kwa sababu wakati mwingine nimefanikiwa ndio, nimetoka ndio, lakini wewe usipoweza kunisaidia Mungu siwezi kutoka. Lazima uone kwamba kuna sababu. Wangapi ambao wamewahi kumsemesha Mungu na wakaachilia sadaka zao? Mungu, ninaomba wewe ndio uliyenipa hii kazi, isije ikachukua nafasi ya sauti yako ndani ya moyo wangu. Maana yake ndani yangu ninaomba uniumbie unyenyekevu, kwa sababu kuna wakati mwingine mafanikio yanapokuja yanainua kiburi. Na wakati mwingine lazima uelewe, Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapinga wanyenyekevu, huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Kwani lazima ujue ya kuwa unahitaji msaada wa Mungu ndani yako. Unahitaji neema ya Mungu ndani yako. Unahitaji uweza wa Mungu ndani yako ili uweze kusimama pamoja na wewe, ili uweze kukutoa mahali ambapo upo umekwama. Kwa hiyo hebu chukua sadaka yako kwa imani kabisa unayomwambia Mungu, ninaomba unikumbuke tu, naomba unikumbuke. Kuna vitu sivielewi, kuna vitu vinapitishwa. Mtoto amesoma, ana akili nyingi darasani, lakini amekataa kufanya kazi, ni mvuta bangi. Mwingine ameamua kuwa hivi, hauoni akitumia ile taaluma aliyokuwa nayo. Unaona yuko vizuri huku, lakini huku amebanwa. Unaona wewe pia huku na huku umebanwa. Mwambie Mungu, ninaomba siku ya leo kila mlango adui anaotumia kupitisha uharibifu kwenye maisha yangu ili kuzuia baraka ambazo nilizo nazo, tunaufunga leo hii, lakini pia tunakumiliki huo mlango kuwa wa kwetu katika jina la Yesu. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, naamini katika kazi yako ya msalaba. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wala hakuna mwingine. Wewe ni Mungu wala hakuna mwingine. Asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unaniwazia yaliyo mema. E Baba yangu wa mbinguni, litukuzwe jina lako milele na milele. Utukuzwe daima, kwa sababu hauna anayeweza kulinganishwa na wewe. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya damu yako ya thamani. Asante kwa sababu ya upendo wako ambao hauna mipaka kwenye maisha yangu. Mungu mtakatifu, ninanyenyekea mbele za uso wako e Bwana, kwa nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza, kwa nafasi ya mzaliwa wa kwanza wa familia yetu, tunaomba rehema na tunaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa kuna jambo lolote lile ambalo limepandwa kama mlango wa adui kupitisha uharibifu, wengine wamepitishiwa utasa, wengine wamepitishiwa hasara, wengine wamepitishiwa magonjwa, wengine wamepitishiwa ulevi. Leo hii e Bwana Mungu mtakatifu, kwa jina lako lenye uweza na kwa huruma yako ya msalaba, kwa damu yako ya thamani, utuangalie tena kwa upya, utuangalie tena kwa upya, utuangalie tena kwa upya, kwa maana tunakuangalia wewe, kwa maana tunakuangalia wewe, kwa maana tumekuangalia wewe. Ni wewe peke yako wewe Bwana, ni wewe peke yako Bwana, mwenye kustahili sifa, mwenye kustahili heshima. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye mamlaka. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Watosha peke yako Bwana, watosha peke yako Bwana, watosha peke yako Bwana. Ni wewe peke yako Mungu. Tusaidie tena leo hii. Sema, najiweka wakfu katika siku hii ya leo, najiweka wakfu katika siku hii ya leo, najiweka wakfu kwako, najiweka wakfu kwako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ukanirehemu mimi Bwana, ukanisamee mimi Bwana uovu na dhambi na makosa, ukanirehemu mimi Bwana, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, uoshe kabisa uovu wangu, uondoe kabisa dhambi yangu. Imekaa mbele yako Bwana, imekaa mbele yako Bwana. Ninakuomba tangu sasa uiondoe Bwana dhambi ya mzaliwa wa kwanza.
Uovu wa mzaliwa wa kwanza ule ambao uliotendeka, iwe kwa siri au kwa wazi, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba e Bwana, tunakuomba e Bwana, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, e Mungu mtakatifu, usimame e Bwana, upate kutusaidia, upate kutusaidia, upate kutusaidia, upate kutusaidia, upate kutusaidia Bwana, upate kutusaidia Bwana, upate kutusaidia Bwana. Ni wewe peke yako mfalme, ni wewe peke yako mwenye uweza, ni wewe peke yako Bwana. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, ninang'oa kila pando la shetani alilolipanda kama mlango anaopitisha ili kuharibu malango yetu ya baraka, ili kuharibu baraka tulizo nazo, baraka tulizo nazo, baraka za kazi, baraka za uchumi, baraka za afya, baraka zile za uongozi, baraka zile ziwazo zote za utumishi tulizopewa e Bwana Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu, baraka za elimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasimama kwenye zamu niliyo nayo, zamu ya kikuhani, zamu ya kikuhani, na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Bwana, na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu, ya kwamba wewe ni baba yangu, ya kwamba wewe ni Mungu utakayeshughulika na hayo mapando, na hayo mapando. Imeandikwa ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Nami e Bwana, kwa nafasi uliyotupa katika siku ya leo, tunang'oa mapando, mapando ya ulevi, mapando ya ulevi yanayoingia baada ya kufanikiwa, yanayoshambulia kukaribia kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbingu na nchi, ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana. Batilisha hilo pando, batilisha hilo pando, pando la uzinzi na uasherati, batilisha hilo pando, batilisha hilo pando, batilisha hilo pando, pando la tabia, tabia inayoharibu na kushambulia maisha ya watu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ng'oa, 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 ng'oa. Neno la Bwana linasema ya kwamba mtakapowaambia mti huu ung'oke, mtakapowaambia mlima huu ung'oke na utupwe baharini, msione shaka na muamini hayo msemayo yatakuwa yenu, kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa imani, ng'oa kwa imani na damu ya Yesu, ng'oa kwa imani. Unajua mlima ulioko kwenye familia yenu, unajua mlima ulioko kwenye uzao wako, unajua, unajua, unaujua, unaujua. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la uharibifu, kila pando la uharibifu, pando la uchawi na uganga, pando lolote lile lililotolewa sadaka za kuzimu, kwa jina la Yesu tunasimama na sadaka, tunasimama na imani yetu katika sadaka ya damu ya Yesu na sadaka tulizo nazo na sadaka tunazoachilia. E Mungu mtakatifu, tunang'oa hayo mapando, tunang'oa hayo mapando. Ng'oka, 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 ng'oka. Tunauambia mlima mkubwa, wewe mlima mkubwa, uwe nchi tambarare, tunakuambia kwa jina la Yesu, tunakuambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo tunakuambia mti ng'oka kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopandwa kwa majina yake, magonjwa ya kurithi yaliyopandwa, ya sukari yanayovamia wakati wa kufanikiwa, wakati wa kuanza kazi, karabaseterianda rabasia ropo kori ya basaka, yanayotengeneza udhaifu wakati wa kuitwa mahali, wakati wa kuinuliwa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila tabia yoyote iliyopandwa.
Iliyopandwa, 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 iliyopandwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, yule aliyeichukua dhambi ya ulimwengu. Hata kama walipanda hayo mapando, hata kama walipanda hayo mapando kwa uhalali na sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hata kama walipanda na uhalali na sadaka, kwa jina la Yesu, tunang'oa, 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 tunabatilisha sadaka zao, tunaachilia na sadaka zetu, kama alivyoachilia Eliya mbele ya sadaka za miungu ya Baali na manabii wake na kumwita Mungu aliye hai. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana kwenye maombi haya. Mungu sikia, Mungu sikia. Haikuwa ni tabia yake mzaliwa huyu wa kwanza, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mcha Mungu, lakini baada ya kufanikiwa kuna kitu kimepandwa, kuna kitu kimepandwa ili kuzuia baraka za familia, ili kuzuia zile baraka za familia. Shetani tunakuamuru, shetani tunakuamuru, kila pando la kiburi, kila pando la kiburi lililopandwa ndani yake tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu shambulia, hiyo damu ya Yesu shambulia, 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 shambulia. Hayo mapando, hayo mapando ya adui, hayo mapando ya adui yanang'olewa ndio, yanang'olewa ndio, yanang'olewa ndio tayari, yanang'olewa ndio tayari. Wewe unajua kilichopandwa ni ulevi uliokithiri, ni ulevi uliokithiri, uliopandwa, uliopandwa. Amefaulu vizuri kwenda university, amefaulu vizuri kwenda form 5, lakini hataki kusoma, lakini hataki kusoma. Ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando lililowekwa linalozuia huyu asiweze kusoma, huyu asiende kusoma. Hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, pando la marafiki wabaya waliowekwa ndani yake, walioingizwa kwenye safari ya maisha yake ili kuvuruga maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nguvu za Bwana zinaachiliwa. Uwezo wa Mungu aliye hai, uwezo wa Mungu aliye hai unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio. Tayari, tayari, tayari. Naona nguvu za Mungu zinazopenya, naona zinazopasua miamba. Reaka teribo sarabasia ropo koria basaka. Hayo mapepo yaliyokaa, yaliyokamata ufahamu wake kama pando la uharibifu, yaliyokamata nafsi yake kama pando la uharibifu, pando lililopandwa ndani yake, pando la kuabudu miungu mingine. Alikuwa anamwabudu Bwana, leo hii amegeukia miungu mingine. Tunaangusha hiyo ngome, tunaangusha hiyo ngome, tunaangusha hiyo ngome kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, shambulia! Haya ni maombi ya vita. Shambulia, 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 shambulia. Ripo korobosaka rapa kariabasikirianda rabasaka ropo koriabasaka rabakora rika kakakarabasika ramando ropo koriabasaka. Oh, Elia akasema na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane leo hii Bwana ya kwamba kila pando, kila pando la adui halitakuwepo ndani ya mzaliwa wa kwanza. Tunayamiliki malango yote, tunamiliki zile baraka, tunamiliki zile baraka, baraka za familia, baraka za familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo nguvu za Bwana, hizo nguvu za Bwana, hawataweza hao waliopanda mauti juu ya mzaliwa wa kwanza, wamepanda magonjwa mabaya juu ya mzaliwa wa kwanza. Tunang'oa, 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 tunang'oa hiyo presha ya kupandikiza, hiyo presha ya kupandikiza inang'olewa, inang'olewa. Hiyo presha ya kupandikiza inang'olewa, ndio. Hiyo sukari ya kupandikizwa inang'olewa, ndio. Tunang'oa, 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 tunang'oa. Ukatupwe presha, we presha ya kupanda hautakuwepo tena. We presha ya kushuka, sukari ya kushuka na ya kupanda hautakuwepo tena, utakuwa sawa sawa. Rapo koria basaka, HIV Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuamuru ng'oka, tunakuamuru ng'oka, tunakuamuru ng'oka, tunakuamuru ng'oka, tunakuamuru ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya damu ya huyu ya mzaliwa wa kwanza. Tunaachilia damu ya Yesu. Oh, hiyo hali ya ukilema juu ya mzaliwa wa kwanza iliyowekwa ndani yake, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa juu ya hayo masikio, juu ya hicho kifua, juu ya huo udhaifu ndani ya mwili, tunaung'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, halitakaa pando la adui, halitakaa pando la adui, halitawekwa ndani yake. Vidonda vya tumbo havitakaa ndani yake tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakutakuwepo hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ndio, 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 hiyo damu ya Yesu ndio. Rapa katira basia, ropokoria bakatia, rapa korobosata, rikandarabakuria mando, rikokokorobosaka, mando korobosikirianda, rapa koria mando korobosika, reketenderia mando robosaka, jeterianda rabakuria, ripa korobosanda rabakuria, rapa katarabasika ramando, ropokoria basekederianda, ropokoria bakorobosaka, mando roboseke tenderianda rabasika, rapa koria basoto robokuria, rika kakakakanda rabasaka. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Naona magonjwa yanaondoka, naona uvimbe unayoyeyuka, uvimbe kwenye huo mwili, uvimbe kwenye huo mwili, uvimbe kwenye huo mwili, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, uvimbe kwenye ovari, uvimbe kwenye utumbo mwembamba, uvimbe kwenye utumbo mpana, uvimbe kwenye kiuno, mahali popote hiyo rikarabasanda rabasika, unatoweka ndio, fire, unatoweka ndio, unatoweka ndio. Nguvu za Mungu aliye juu zinaachiliwa hapo, zinaachiliwa hapo. Moto, moto, moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana unaachiliwa, moto wa Bwana unaachiliwa. Naona moto unaoachiliwa, naona moto unaoachiliwa, unayeyusha, unayeyusha hiyo goita inayeyuka sasa, inayeyuka sasa, inatoka ndani yako sasa, unafunguliwa na unakuwa huru sasa, unakuwa huru sasa. Hiyo miguu iliyovimba inarudi sawa sawa, inarudi sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kilichopandwa kupitia lango la ndoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 hiyo mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, mwana kondoo wa Bwana, mwana kondoo wa Bwana, hiyo inapita, inapita, inatakasa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Hayo mapepo hayana nafasi ndani yako, na waamuru mapepo, majini yote, achilia kuanzia sasa, toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa, achilia, achilia mfumo wake wa akili, achilia mfumo wake wa digestion ya kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa ninamweka huru, kuanzia sasa ninamweka huru, kuanzia sasa ninamweka huru, kuanzia sasa ninamweka huru, kuanzia sasa. Huyu mzaliwa wa kwanza aliyebeba hatima za wengi, huyu mzaliwa wa kwanza aliyebeba baraka za familia, huyu mzaliwa wa kwanza aliyebeba ushindi wa familia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba mtakatifu, Baba, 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 angalia sadaka. Ni siku ya tatu ya maombi haya, hitimisho katika wiki hii. Bwana, tunahitaji neema yako Bwana, isimame juu ya wazaliwa wetu wa kwanza, isimame juu ya familia zetu. E Bwana Mungu, ninakuomba iridhie sadaka zao, zikubali sadaka Zao e Bwana, pokea sadaka hizi e Bwana, ni sadaka e Bwana wanazoomba msaada wako, wanaomba zijulikane. Wale walipanda kwa sadaka na hawa Bwana wanang'oa kwa sadaka. Mungu mtakatifu, sadaka iliyokuu ni sadaka ya kwako, na itikio la kutoa hilo e Bwana linatoka kwetu e Bwana. Mungu, zikubali sadaka hizi e Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata kuwepo mzaliwa wa kwanza aliyekuwa anapitisha, aliyebeba baraka na hapo akabeba uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, funika mafanikio ya wazaliwa wa kwanza, funika mafanikio yao e Bwana, funika mafanikio yao e Bwana. Achilia roho ya kumcha Bwana, achilia roho ya kukucha we Bwana, ile roho ya kumhofu Mungu iwe ndani yao kuanzia sasa. Tawala mioyo yao kuanzia sasa, tawala maisha yao kuanzia sasa. Tembea e Bwana, tunang'oa kiburi kimeng'oka sasa, hakipo ndani yao tena. Mungu mtakatifu, unyenyekevu uwe ndani yao sana, wapondeke sana, wawe ni watu wenye hekima, wawe ni watu wenye utulivu, wawe ni watu wenye kusikia sauti zako. Mungu mtakatifu, sauti yako wapate kuisikia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wazaliwa wa kwanza utawapa maisha marefu, utawapa maisha marefu, hawatakufa katika umri mdogo, premature death zinazoelekezwaga kwa wazaliwa wa kwanza ndani ya familia, iwe wazaliwa wa kwanza wa haki au wa cheo, haitakuwepo ndani yao tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ufunguliwe, kuanzia sasa ufunguliwe, kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu wa mbinguni, Mungu unaishi na kutawala, wewe ni Mungu wala hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtawala, uko peke yako Bwana. Tukubali sisi ni kazi ya mikono yako. Baba mtakatifu, maombi haya yasiwe bure. Tunaamini kila mlima, kila kilichokuwa kimepandwa kimeng'oka. Tunaamini e Bwana kwako, uyakubali na uyaridhie maombi haya, yafanyike manukato mbele za uso wako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Nisi, nimeomba, ninakutukuza nikiamini ya kwamba wewe ni Jehova Rafa uponyaye, wewe ni Mungu mtoshelevu. E Bwana, utatusaidia. Uzikubali sadaka hizi na dhabihu hizi na maombi haya e Bwana, kama Kornelio. Baba mtakatifu, na watu hao wakapate kuona halisi na dhahiri yale wayaombayo. Ukumbuke kila mmoja e Bwana anaitwa kwa jina lako. Umsaidie e Mungu mtakatifu, umwezeshe katika neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaondoa yale mazuio katika elimu. Wengine wamezuiliwa ili wasisome. Baba, hii sadaka ilazimishe ndani ya mioyo ya hao wanaotakiwa kusoma wakapate kusoma katika jina la Yesu. Mungu, tunawaombea wale walioko ndani ya nchi na wale ambao ni diaspora, e Bwana, walioko nje ya nchi, e Bwana Mungu, ndugu zetu hawa wakubali na wabariki na wapatanisha na nchi hizo, milango yao e Bwana wakapate kumiliki, na tabiri juu yao kumiliki kwao tangu sasa katika jina la Yesu, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, tumefikia tamati ya maombi haya kwa siku hii ya leo. Maombi mengine yataendelea wiki ijayo, tukianza na lango la wiki. Lakini pia nikuombe, sikiliza haya maombi ukiwa unaomba kwa kuamini, omba na kuomba ukiwa unaamini, ili yatendeke mambo yaliyo makubwa kwenye maisha ya kwako siku zote za maisha ya kwako. Mungu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, Mungu amekusudia mambo makubwa kwa ajili yako. Fanya kila kitu kwa imani, moyo wako uwe umemaanisha. Ndio maana nimekukumbusha maneno 7: amini, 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 amini na kuamini na kuamini, ili yapate kutendeka mambo makubwa kwenye maisha kwako. Mimi sina la ziada katika siku ya leo.
Zaidi sana naendelea kukuombea baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja na wewe. Mungu anayetisha kama nini, Mungu ambaye anayefanya yale yaliyoshindikana kuwezekana, awe pamoja na wewe na maisha ya kwako yote. Ninakutakia kila laheri na Mungu akukumbuke, Mungu apate kuyakutendea, kukufanyia yale ambayo umetamani kuyaona na yale uliyoamini ya kwamba yameng'olewa katika siku ya leo. Nikuombe tu ombi langu, usisahau kusubscribe channel hii kwa watu kama wewe ni mgeni, lakini pia kushare kwa watu wengi, lakini pia hakikisha kwamba una like baadaye. The way unavyo like, usisahau, hebu like hapo tafadhali, bonyeza ile dole gumba ndo kulike, alafu tuendelee na ibada hii iendelee kuwafikia wengi. Na mshukuru sana Mungu kwa nyie ambao mmeendelea kufanya hivyo kwa kushare na watu wengi. Mungu azikumbuke sadaka zenu pia. Watu watakapofunguliwa na nyinyi, mambo yenu yapate kuendelea kuwa hai na kufunguliwa pia. Mimi ninakuombea kwa Mungu, Mungu akukumbuke. Ninaomba uendelee kuungana pamoja na sisi kila wakati. Jumatatu tutaendelea na ibada ya lango la wiki saa 8 kamili usiku. Tafadhali, ni ibada muhimu sana. Jitahidi kuianza siku yako na yale maombi, usiakose tafadhali sana, usiakose. Mungu wa mbinguni akubariki. Sina la ziada zaidi sana na kutakia wakati mwema. Hongera kwa maombi ya wiki hii. Naomba tuagane na salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Mungu, unaposema neno hili linatendeka kuwa halisia kwenye maisha yako. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Rudia tena, tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kila laheri, hongera, hongera, hongera. Yesu amefanya. Hongera sana. Bye bye. Sema ya kwamba kila pando limeng'olewa kwenye maisha ya kwetu, kwenye familia ya kwetu. Mshukuru Bwana, endelea kumshukuru na kumwadhimisha Bwana kwa ajili ya kuconfirm kile ambacho umekiomba katika siku hii ya leo. Na Bwana ashukuriwe aliyetenda mambo makubwa. Shalom, shalom, bye bye.